Shukuru sana kwa nafasi hii. Ninaitwa Makanya Mgimwa kwa niaba ya mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Taifa ya Chama cha Mapinduzi. Niko ziarani kuimarisha chama, lakini pia kukagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Utakumbuka Mheshimiwa Rais anazijenga shule kama hizi nchi nzima kwa ajili ya wasichana za sayansi. Leo niko hapa Mbeya Girls High School ambayo iko hapa wilaya ya Kyela. Iko eneo hili. Mheshimiwa Rais ameleta 4.1B kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu. Mradi huu sijafurahishwa utekelezaji wake, sijafurahishwa na nawaelekeza mkurugenzi, Mheshimiwa DC na mkurugenzi wake. Yaani kati ya vitu ambavyo vitawafanya msurvive ni pamoja na mradi huu. Finishing haijawa nzuri. Finishing haijawa nzuri, ingawa bado kazi inaendelea. Kwa hiyo Mheshimiwa DC na mkurugenzi wako mjitathmini, ketini, muone namna bora ya kuexecute huu mradi. Value for money izingatiwe, standards zizingatiwe. Kwa hiyo hayo ndio maelekezo yangu kwenye mradi huu. Nimetumia maneno ya Kiingereza pale kwamba nayarejea tena. Please, please, please. Huu mradi uonekane kweli ni mradi wa mkoa. Mbeya Girls High School. Iko miradi inatekelezwa chini ya viwango. Na sasa serikali, Chama cha Mapinduzi na serikali yake, Chama cha Mapinduzi kupitia ilani 2020 2025 kiliwaahidi wa Tanzania, wana Mbeya, wana Kyela kwamba itawafanyia 1 2 3. Lakini 1 2 3 hizo haikuambia kwamba zitakuwa substandard. No. Kama ni vituo vya afya standard, kama ni barabara standard, kama ni shule kama hizi standard, ukilinganisha na value sana sana kuhangaika kutafuta fedha. Na mkumbuke hii ni self initiative yake mwenyewe kwamba anataka kujenga shule za wasichana kila mkoa, na amefanya hivyo, lakini sasa hakulenga kuja kuleta vitu substandard.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa DC, nini maelekezo yameshatolewa? Unamwahidi nini Juma Kamati Kuu kuhusiana na haya maelekezo ambayo yametoa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa ni kushukuru kwa ajili ya ziara yako ambayo umekuja kufanya hapa katika shule yetu ya mkoa ya Mbeya Girls ambayo inajengwa hapa katika kata ya Busale. Ni kuahidi kwamba maelekezo yote ambayo umeyapokea, umetoa, tutakwenda kuyapokea na kuyafanyia kazi kwa sababu bado mradi unaendelea kutekelezwa. Kote kule ambako umeonyesha kuna changamoto ambako hujaridhika nako, basi tutakwenda kufanyia kazi na mradi huu tutakwenda kuukamilisha katika viwango vinavyotakiwa.
Haya, asante sana Mheshimiwa, unaweza kuendelea.
Mkuu wa wilaya, na nitamwambia mkuu wa mkoa, please, please, please simamia hapa hii shule, usimamizi wa hapa na kazi nzuri itakayofanyika hapa itakufanya ubaki au vinginevyo. Serikali ya wilaya hamjaweka jicho lenu hapa. Kwa hiyo it's you mkurugenzi, mkuu wa wilaya na mkurugenzi na wataalamu wenu, please, kwa elimu.